Mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Ndiyo maneno ya Mungu yanavyosema hivyo. Naendelea na ujumbe wa kumtumaini Mungu, na kama ambavyo tunajua mwaka huu ni mwaka wa kikombe kufurika. This is the year of overflowing cup. We have declared the theme of this year is overflowing cup. Our cups are gonna overflow. Vikombe vyetu vinakwenda kufurika. Ni mwaka wa kikombe kufurika. Sasa nilifundisha sana kwa muda mrefu kumjua Mungu ili kikombe chako kifurike, na sasa kwa wiki kama kwa mwezi mmoja hivi nimekuwa nikifundisha kuhusu kumtumaini Mungu wako kwa ajili ya kikombe chako kufurika. Kumtumaini Mungu kwa ajili ya kikombe chako kufurika. Nilianza hilo somo tarehe 15 mwezi wa 12 kuanza kukudadavulia namna ya kumtumikia Mungu. Zaburi 23 ndio kitabu chetu, na mara nyingi nimeendelea kukuambia kwamba ukimsikiliza sana, ukiyasoma haya Zaburi 23 utagundua kwamba huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anamjua Mungu. Hebu Zaburi 23 tuipitie kwa haraka wote, kwa haraka sana. Media team kama mnaweza mkaproject haraka. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Daudi anasema he is my shepherd. He is my personal shepherd. Alimjua Mungu yeye mwenyewe. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kwa maneno mengine ananipeleka kwenye baraka, mahali baraka zilipo, malisho yalipo, maji yalipo, mahali pa pumziko ananipeleka. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Yeye ndio anayeniongoza, ananihuisha. He refreshes, he restored my soul. Mungu he restores my soul, nafsi yangu anaihuisha na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Na anafanya hivyo sio kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya jina lake. Na mstari wa 4, naam nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Na hapa ndipo nahubiri sana leo. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Sitaogopa mabaya. Hii ni lugha ya matumaini, kwamba hata hali ikiwa mbaya sitaogopa. Na haogopi kwa sababu, sio kwa sababu yeye ni mwamba sana, kwa maana wewe Mungu upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Yaani unanirejesha na kunisaidia ninapokwama, unaniondoa. Niliwaambia ile fimbo ni ya kukwamua kutoka kwenye shida, na gongo ni la kupiga maadui. Kwa hiyo katika gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa hiyo katikati ya bonde la uvuli wa mauti, mambo yanapokwama, bado wewe ni tumaini langu. Ndio maana yake. Mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani yangu na kikombe changu kinafurika. My cup is overflowing. Na hiyo ndio neno letu la mwaka, kwamba kikombe chetu kinafurika. Hakika wema na fadhili hizi, wema wako na fadhili zitanifuata. Sio kwamba nitazitafuta, zitanifuata zenyewe, zitakuwa zinakuja zinanifuata. Tena ni siku zote za maisha yangu. Na mimi nimechagua neno moja, kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Umefanya vyema kuja nyumbani mwa Bwana katika asubuhi ya leo, kwa sababu hilo ndio chaguo sahihi, kuwepo nyumbani mwa Bwana milele. Sasa kumtumaini Mungu nilisema ni hali ya kuamua kwa dhati ya moyo kumtegemea Mungu. You decide. Unaamua, sio kuhisi, unaamua kwa dhati ya moyo. Na ndio neno la mwaka, la mwezi huu nimesema mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, si ndio? Basi utaendelea kusoma wakati wako. Lakini hata hali zinapokuwa mbaya, unaendelea kutumaini ahadi zake, uaminifu wake, tabia zake, nguvu zake, kwa unaweka tumaini lako katika Bwana. Sasa nilianza kufundisha namna mbalimbali ya kuweka tumaini kwa Mungu. Nilishafundisha jambo la kwanza, nikasema imani thabiti iletayo utii kwa vitendo. It's obedience stable or firm faith that brings obedience in action. Brings obedience in action. Faithfully you obey God's instructions. Kwa hiyo lazima imani ile ya kutii maagizo, hata kama hayaleti mantiki. Leo tulikuwa tunazungumza, even if the instructions don't make sense, hayaleti mantiki, unasema no, I've chosen to obey you. Nitafanya kwa sababu wewe umesema. Petro alisema kwa neno lako nitashusha nyavu, hata kama mimi akili yangu haikubali. Kwa hiyo cha kwanza ni kutii, kuna kuambatana na kutenda. Ndiyo hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nishafundisha ni kusalimisha ufahamu au udhibiti wako kwa Mungu. Surrendering your personal and others' understanding and control. You surrender your personal understanding, others understanding. You surrender your control of issues. Yani akili yako, your own understanding, unasema Mungu, hili boksi langu liendeshe wewe. Haimaanishi usitumie akili, lakini you submit your own understanding. You surrender. Unasema yes, I know things, lakini bado wewe ndio waweza kuni. Maana Biblia inasema akili zetu zinapoishia ndio Mungu anaanzia hapo. Yaani kama kuna upumbavu wa Mungu ni akili zako wewe, pamoja na usmati wako wote huo ndio upumbavu wa Mungu. Sasa huyu ni wa kutumainiwa. Ndio maana nikasema lazima una huu ufahamu wako na upeleka kwa Mungu. Na leo sasa ninafundisha jambo la tatu, mzee wa pointi moja, nina pointi moja tu leo tena. Na pointi hiyo, namna ya kumtumaini Mungu ni kumtwika Mungu woga na hofu zako, wasiwasi au fadhaa zako na mahangaiko yako. Casting your fears, anxieties, your worries, your concerns or cares on God. Unamtwika, unachukua kwa makusudi kabisa, unasema huu woga, huu wasiwasi ninakupa wewe, mimi nibaki free, ninakupa wewe Mungu. Hiyo ni kumtumaini Mungu. You cast your own anxieties, your own fears, your concerns or your cares on him. Unampa. Usibebe, utaumia. Mwambie jirani yako usibebe. Mwambie usibebe hofu. Usibebe woga. Usibebe mahangaiko. Utaumia. Asante kwa kunisaidia kuhubiri. Hilo ndio nalohubiri leo. Haya, andiko langu la kwanza bahati nzuri nimeziandika hapa. Wanaweza kawa project wanakafanya, lakini Biblia neno. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 inasema, mtwikeni yeye fadhaa zenu zote. Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote. Do I have people with concerns this morning? Je, nina watu ambao wana fadhaa, wana mahangaiko katika mioyo yao? Je, na watu wana wasiwasi asubuhi ya leo? Biblia inasema mtwikeni fadhaa zenu zote. Yaani zote, wasiwasi wako wote, woga wako wote, mahangaiko yako yote, kukata tamaa kwako kote, na kuhuzunika kwako kote, na kusononeka kwako, sonona mpaka unapata sononeko, mpaka unapata depression. No. Naambia no. Receive my depression. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for higher, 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 Jesus, higher. No, na sisi tulikuwa tuna, na sisi hatuvumi lakini tupo. Enzi zetu tulikuwa tunaimba hayo mambo. Cast your burdens unto Jesus. Mzigo wako wowote unampelekea. Kwa nini utembee na mzigo? Uko ndani ya ndege alafu umebeba kifurushi cha mahindi juu. Are you crazy? You have boarded a plane and now you are carrying your own burden on your kichwa cha sijui, yani ile eti kwa sababu umejiachilia. Sijui wanawake mnapendaga mnaweka kichwani alafu unajiachilia unatembea hivi. Unaona niko huru kwa sababu nimeweka. No, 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 no. Tulikuwa na watu unaingia kwenye basi, wasukuma wenzangu kule na mzigo lake, anambia no, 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 no. Linatosha baba. Yuko ndani ya gari. Wasukuma oye. Usukumani sijui kabila zingine. Mimi nilikuwa naingia kwenye basi unashangaa mama na limzigo lake. Na yuko ndani ya gari. Anambia mama, watu naweka hapa. Hapa ndio pa kuweka mizigo.
Fika safari, umepanda basi luxury, au unafika shingo inauma. Ambia utaingia mbinguni lakini kwa tabu. Mbinguni utaingia ila hilo utakuwa umechoka ndugu yangu, mpaka dunia iishe kubeba mizigo. Fikiria mpaka Yesu arudi au ufe, utabeba mizigo mingapi? Sasa hapo mimi ndo nakushangaa. Sasa leo nimetoka na hii, mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. He loves, he enjoys, he's caring for you. Anakujali na anapenda, yani mtwike, kwa sababu yeye ndio he's a specialist of impossibilities, by the way. Kama kuna ma specialist, yeye yale ambayo anasema yameshindikana, yeye ndio specialist sasa. Haya, nyie mnasema madaktari bingwa, hata sisi tunajua. Tunajua tu Panadol 2 mara 3 kichwa kinaisha. Sasa yeye ni specialist wa yale yaliyoshindikana. Sawa eh? Haya, Zaburi 55. Okay, hilo hilo, hebu naomba Amplified Bible. Huo huo mstari nimeipenda sana Amplified Bible. 1 First Peter 5. Hebu soma hiyo. Casting the whole of your care. Sasa care ametafsiri your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all. Wow. What a powerful message. And you cast on him, for he cares for you affectionately and cares about you watchfully. Wow. Yaani wale mnaosoma, mnaojua Kiingereza jamani, hapa kuna maneno matamu, nashindwa hata kwa tafsiri. Yaani nashindwa hata kwa tafsiri. Maanake unamtwika wewe mahangaiko yako. Sasa mahangaiko cares, ameyatafsiri anxiety, wasiwasi, worries, fadhaa, concerns, mahangaiko. Mara moja na ndio basi. Yaani unamtwika na unakaa huru. Once for all. Yaani unasema tu chukua, niache huru, niendelee na wewe. Mimi ninakubeba wewe, hujaniita nibebe mizigo. Anasema unaweka kwake, for he cares for you. Affection, affection nini? Yaani kama kwa mvuto eh? Eh? Affection, mnajua affection? Hebu nyewe wazungu, nyewe watoto mliosoma shule za kishua. Hebu eh? Affection nini? Affection ni tli. Affection nini? Eh? Yaani mtu akiwa na affection nawe, yani ana mvuto nawe, sio? Kuvutiwa, yani anavutiwa kufanya hivyo. Haya nimewatafsiria sasa. Anavutiwa, yani anajali kwa kuvutiwa. Na he cares about you watchfully. Yani anakujali huku anakuangalia. He's watching. Yani anaangalia, hili toto langu limenitwika. Wow, wow. Anafurahia. Yani hiyo tafsiri nimeipenda sana. Anyway, Zaburi 55 mstari wa 22. Na yenyewe inasema kitu kinafanana hicho hicho. Mtwike Bwana fadhaa zako, naye atakutegemeza. Hata mwacha kame mwenye haki wake aanguke. Yani he will never forsake you. Yani kama una tabia ya kumtwika, yani huyu Mungu ndio uzuri wake, yani hata mwacha mwenye haki akahangaika akaanguka. Na sasa anachotaka tu mtwike fadhaa, atakutegemeza. He will support you. Sasa tatizo wewe umeng'ang'ania tu tangu ulivyoanza kuwa worried about the situation that you are facing. Yani tangu ulivyoanza kuwa worried, yani sasa hivi ni mwaka wangapi? Eti una wasiwasi wa ajira tangu sasa mpaka sasa hivi mwaka wangapi? Wa vijana hapo nimewakuna. Tangu umemaliza chuo sasa hivi miaka 3. Hivi nitapata ajira? Sitapata. Hali ngumu. Alafu nimesha apply, mimi usione hivi kwenye poto ya serikali. Nishatuma ajira sasa hivi mara 7. Alafu na shetani anakuambia wewe kama wewe huwa hawapatagi ajira na umeshainywa ukaimeza. Sasa hivi unatusumbua pressure, Miaka yenyewe una miaka 23 tuna pressure zimeanza. Sasa utakapofika miaka 60 kama Maboko 63 itakuwaje? Huo mzigo saizi una miaka 23, kwa hiyo una miaka 40 ya kubeba. I say pole. I feel sorry for you. Leo nakupa kodi. Kodi ni kumtwika fadhaa zako. Zaburi ya 56 mstari wa 3. Zaburi ya 56 mstari wa 3. Wakati ninaogopa nitakutumaini wewe. Ni hivyo tu. Wakati ninapoogopa nitakutumaini wewe. Fears. Yaani wakati nikijikuta tu nimeogopa, ala la la la. Here I am. Huku mapigo ya moyo yameongezeka baba. Ukipima hata BP saizi, mapigo ya moyo yako saizi badala ya 72 yamefika 105 kwa dakika. Na pulse rate imepanda. Sha! Badala ya 60 saizi iko kama 95 hivi. Wakipima wanasema hali yako ni mbaya. Wewe unawaza nini? Unawaza gani? Wakipima ugonjwa hamna. Nasi madaktari tunapima, tunakupeleka na nikikupima na kupima na CT scan, MRI, nini, ultrasound, wamepima hamna kabisa, hamna, hamna, hamna kitu. Lakini sijui hata naumwa nini. Unaumwa mawazo, hofu inaua. Hofu inaua. Waulize madaktari. Wewe uliyekaa karibu na daktari muulize kwamba matatizo ya hofu ni nini kwa mwanadamu. Hey, ya. Mojawapo unaenda kwenye, unasema msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo huo upo, si ndio? Hofu yenyewe inakuletea msongo wa mawazo, stress. Alafu baadaye inakupelekea kwenye sonona, depression. Alafu utaacha hata kuja kanisani, unasema una solve matatizo yako, unaanza kujitenga na wengine. Tulifundishagwa hapa. By the way, tutaanza vipindi tena vya madaktari. Mlitufaa sana ile siku ile. Dada Karo, nani mkwe wangu ya samani, nakuita dada lakini ndio hivyo hivyo. Dada katika Bwana. Ya walitufundisha Karo na Nehemia hapa. Wakatupiga shule za sonona. Watu mlianza kujiona, anasema watu unajitenga mwenyewe, hutaki kushirikiana na wenzako. Yaani hapo imefika hali ngumu, unataka ulale peke yako peke yako tu. Hata mume wako hutaki. Ikifikia hapo basi. Mama usifikie huko. Nini? Nataka niwe peke yangu. Ukiona unataka kuwa peke yako, zimesha hizo. Sasa anasema wakati wa hofu mimi nakutumaini. Haya, nimalizie na Wafilipi 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Msijisumbue kwa jambo lolote, bali sasa hapa anatoa solution. Kama you have any concerns, anakuambia hivi, sasa hii ndio solution. Msijisumbue jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kumshukuru. Kwa hiyo kumtwika ni kuomba, ni kusihi na kumshukuru. Once for all. Haja zenu zijulikane na Mungu. Naomba AMP tena. Nipe AMP Bible. Wengine hawanielewi, msijisumbue. Do not fret or have any anxiety. Kwa hiyo masumbufu hayo anayosema ni anxiety, wasiwasi. About anything. No anxiety. But in every circumstance and in everything by prayer and petition. Petition, definite request. Kwa hiyo request ni kueleza kwamba unaomba hiki, si ndio? Request unafanya maombi. With thanksgiving continue to make your wants known to God. Haya, twende na mahubiri kidogo sasa. Nimekusomea hiyo maandiko, nafikiri nimekushawishi. Kama kuna jambo moja umegundua, hutakiwi kukaa na wasiwasi.
na fadhaa na mashaka na shida na masononeko na nini na masumbufu, chochote wewe orodhesha, lolote linalokutatiza katika maisha yako, liwe kwenye engo ya kiroho, liwe kwenye engo ya kimwili, liwe linakufadhaisha kwa sababu ya akili, kwa sababu ya ajira, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya mtoto, kwa sababu ya jambo lolote lile ambalo linakupa shida, sononeko katika moyo wako. Cast all your burdens, mizigo yote ambayo inafanana na hayo. Biblia sasa, kweli za kweli, yani kweli ya msingi ni hii. Kama utasahau mengine, chukua hii. Biblia haijaficha, iko wazi, inaonyesha kwamba woga, hofu, wasiwasi, fadhaa na mahangaiko hutokea katika maisha ya wanadamu wakiwepo waamini. Watu wengine ni walokole wasiosema mimi siwezi kuhofu. No. Shida umejiona uko ngangari sana kwamba haitakutokea. Si kweli. This is part of life. As a human being you will fear. Daudi yeye anasema nitakapoogopa nitakutumaini. Kwa hiyo hata yeye alikuwa anaogopa. Sio good theology hiyo. Ukishaokoka tambarale, tambarale kwa Yesu, tambarale, tambarale kwa Yesu, tambarale, tambarale kwa Yesu, tambarale, tambarale kwa Yesu, hakuna milima. Nye watunzi wa nyimbo nye, hebu chonde chonde chonde, mtuhurumie. Yaani ukiwa kwa Yesu huwa hakuna milima. Kweli? Ni tambarale, mambo yamenyoka tu. Everything is okay. Yaani unateleza tu. Ukitaka kimeletewa, ukitaka chai umepata, ukipata soda umepata, mkate umepata, keki umepata, ukitaka chips ipo, ukitaka nini, ukitaka kuoa tu, huyu hapa mke. Ukitaka kuolewa tu, mume ameshafika. Ukitaka tu hela hizi hapa. Yaani wewe tambarale, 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 tambarale. Si kweli. Biblia imesema vipo. Kuna nyakati za kupata hofu na mashaka na mahangaiko katika moyo. Lakini swali la msingi ambalo ndo nataka kulijibu nimalize mahubiri yangu kwa leo, huwa unafanyaje hivyo vikitokea? That's what makes the difference. What do you do when these things happen? Unafanya nini haya mambo yakitokea? Sasa hapo ndio kuna tofautisha kumtumaini Mungu na kutomtumaini Mungu. Unakufa na tai shingoni, kazana baba, tutakutana mbinguni. Wengine si mko ngangari sana. So, wanakufaga na tai shingoni, na nitapambana mpaka kieleweke. Nitapambana mpaka kieleweke. Hey, pambana baba. Pambana mpaka utoboe. Sawa eh? Pambana. Bwana, kuna mtu mmoja alinichekesha, ngoja niwachekeshe kwa sababu napenda, nimeona watu wanasinzia saa hizi hapa. Niwachekeshe. Kuna kijana wangu mmoja tukaka tunaimbaga naye, alikuwa anapiga bezi, baadaye akahama kanisa letu akahamia kanisa lingine. Sasa hilo kanisa walikuwa wanakwenda kuhubiri injili vijijini. Anaitwa Ima. Sasa anasema bwana, tukaenda kijiji kimoja kuna wachawi hakuna mfano. Sasa wakati mimi napiga, yani tukiandaa, yani tukiwasha vyombo vinazimika, vinafanya nini? Baadaye mimi napiga bezi bwana. Kakaja kabibi, kabibi, kabibi kabisa. Eti kanacheza vile unavyocheza. Kakaja kasimama mbele yake anapiga, anangurumisha bezi. Anangurumisha. Sasa anasema kakafika, chochea, chochea mwanangu, chochea, chochea, chochea mwanangu. Sasa hii pepo hii. Yaani huyu bibi ametoka huko alikotoka ni aje anichezea hapa eti chochea. Chochea.
Mjukuu chochea, chochea. Bezi chochea. Kama mwanangu nani huyu? Seri. Anapolichochea hapa bezi, kaje katoke tu kwa bibi yako kametokea chochea. Chochea bi. Mjukuu chochea, chochea. Hey. Asema hawa ndio wanazimisha vyombo hiyo. Asema toka kwa jina la Yesu. Kakashtuka, ako kakachomoka. Sasa afadhali umegundua. Sasa na mimi nakwambia umeamua kubeba, chochea mwanangu, chochea. Chochea. Umeamua kubeba, chochea mwanangu, kazana. Pambana, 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 pambana. Utafika ila. Utafika umechoka mwanangu. Shingo iko. Umeingia mbinguni lakini nasonona. Ila utavaa mwili mpya, ndio bahati nzuri. Shwa, kufumba na kufumbua. Wengine wapo wanasubiri kwenda mbinguni tu, by the way hapo. Yaani maisha wameshachoka. Chokelea mbaya. Sasa mimi leo na habari njema. Maisha yapo duniani endelea. Ndio maana naamini katika total healing. Kwamba I'm not believing just, yes, I believe in afterlife, maisha baada ya dunia hii. Lakini bado tuko hapa duniani. Na Petro akasema hapa hapa tunapata nini? Akasema baadaye mzima wa milele ndio, lakini sasa hivi mtapata mara 100 hapa hapa. Mimi hizo 100 lazima nizipate. Na ndio maana kikombe lazima kifurike mwaka huu. Yaani lazima kifurike. Yaani whether unataka utaki, hata Maboko mwenyewe nategemea kikombe changu kufurika. Fikiria mchungaji na mafuriko nilionayo bado natamani kikombe kufurika. Siku nyingine niona V8 ya kwangu, nyingine ya mama, nyingine ya wajukuu. Kwani kuna ubaya gani? Kama huamini basi, kama huamini maisha hapa kuna kutoboa. Basi tukutane mbinguni. Tuonane paradiso. Mwe mnatuimbia na hizo nyimbo, tuonane paradiso kwenye mji wa raha, na Elia tutamwona. Na Musa tutamwona. Ibrahimu alitoboa hapa hapa duniani kwanza, akala bata hapa. Yaani mimi jamani, mimi hela nazitaka. Nyie kama mstaki, mimi wanangu kama mstaki. Yaani mimi simeona tulivyohangaika tu hapa, yaani kweli THMD kweli kabisa kweli. Yaani mimi vitu kama hivyo huwa vinanipa pressure, yani ndio hizo sasa worries. Sasa mke wangu nilikuwa namwambia, hata mke wangu nilikuwa namwambia bwana hela bado haijafanya sasa, afu nikamwambia afu naenda kuhubiri neno hilo hilo la kuto kuwa na hofu. Sasa unaona hapo patamu eh? Yaani neno unahubiri na kurudia wewe. Yaani nimetoka tu kumwambia mke wangu, sasa hivi tunaishije hapa? Tunafanyaje? Au tuchomoe chakula nini? Watu wasile. Sasa hayo maisha hayo kweli tuna kweli kweli kabisa ya jamani, mimi natamani hivi kweli, nawaambia kabisa ukweli kabisa, nasema mbele za Mungu na Mungu nishawaambia I'm creating millionaires, to be honest kabisa. Yani hapa paka kitaeleweka tu. Watapatikana mamilionea, mabilionea. Yani nikiwa nao 10 tu, hata watano ambao nasema tunahitaji milioni 15, nasema mzee wala usihangaishe wengine. Sasa kama mtu na bilioni benki, milioni 10 ni nini? Tatizo unapiga mahesabu, zilizomo ziko 370,000. Mungu wangu. Yaani ukipiga mahesabu benki zenyewe, hata mimi nakuhurumia mwanangu, hata mimi nakuhurumia sasa. Yaani nikiangalia kuna 370,000 na wabenki walivyo wakorofi 75 na senti 51. Sio 51 imetoka wapi? Ukiangalia yani kwenye balance unakuta na senti 51. Na nyewe watu wa benki. Sasa ukiwaza mzee anaongelea milioni hapa. Sema Mungu wa kweli. Mungu apishe mbali asiniangalie huyu mzee naye sasa amekazana, ndio anatembea na maiki anakuja huku anarudi. Tunazihitaji bwana. Vikombe lazima vifurike. Sasa swali ni je, unafanyaje? Jibu ni rahisi, alafu nimalizie na mahubiri machache. Biblia inahimiza kuwa kumtumaini Mungu inahusisha kumtwika, kumkabidhi, kumwachia Kumpelekea wasiwasi, fadhaa, mahangaiko yote, kwa kuwa yeye anajali. Yaani hata nikipiga porojo gani, ndio hii ndio point. For he cares for you. And what do you do? Unajua, nitakufafanulia baadaye. Sasa hapo ndio mahubiri ya mwisho mwisho hapo. Sikiliza. Ile Wafilipi imetupa kodi kwamba inatuonyesha kuwa mbadala wa fadhaa, mbadala wa hofu na woga, mbadala wa wasiwasi, mbadala wa mahangaiko ni sala na maombi na kushukuru. Si mmesoma ile? Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa hiyo badala ya kujisumbua, mkabidhi Bwana haja zako, mtwike, nenda kwenye magoti. Na hapo ndipo watakatifu wa Kristo tunapokosea. Shida, wewe umebeba wasiwasi, mashaka yako. Hakuna hata siku unakwenda unasema, unajua afadhali hata Yesu alisema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sio tu kwa ajili ya watu kuokoka, hata wakati umeshaokoka tayari kuna watu wanatembea na mizigo, hawataki kupumzishwa. You get rest after casting. Wafikiria limzigo lizito umempa mtu, unajisikiaje baada ya hapo? Au mtu anamwambia nikupokee nikusaidie, unaonaje? Sasa wengine, Yesu yupo, Mungu yupo, Roho Mtakatifu yupo, maombi anaweza kuomba, lakini hataki kusema, kudeclare kwamba nina hofu. Kwani unafikiri unamficha Mungu? Unafikiri Mungu hajui una hofu? Tatizo wengine wako rohoni mpaka wamepitiliza, wanataka kuwa watakatifu kuliko Roho Mtakatifu. Yaani yeye ana hofu, ila kwenda ati kwa Mungu tu kumwambia Mungu, kwa kweli hapa mwanao nina hofu, hilo nao limekushinda. Be open. Mimi nashukuru Mungu. Mimi kusema kwa Mungu nimechanganyikiwa, mimi nasemaga. Wewe ni hukumu wewe ambaye uko rohoni sana. Ficha hiyo siri, ni kodi, kodi kwa Mungu. Mimi nikichanganyikiwa naambia Mungu hapa imenichanganya. Hivi nishawauliza hivi, nyinyi mnafikiri mimi wanapelekaga wapi kwa matatizo yangu? Mnafikiri sina? Muulize Yusta. Matatizo nayo. Afadhali yani hata hivyo mimi nikusaidie. Asante kwa ajili ya yule mama mjane tuliyojifunza kwenye darasa la wanafunzi. Alipoona na mzigo, she was open to Elisha. Akamwambia mimi ni mtumishi, unajua mme wangu ambaye ni nabii mwenzako amekufa, ametuachia madeni, sio tu madeni, watoto wanakwenda kuchukuliwa. Kwa hiyo nifanyeje? Nimekuwa njoo ulie hata ofisini kwangu, come in my office, cry na kuruhusu. Waliofika wanajua, na wapaga na tishu za kujifutia vitambaa. Tena kuachaga ulie kwanza, afu ndio na kufuata baadaye. Cry. Na hata wana saikolojia wanasema ukilia, ukiventilate, ukimweleza mtu unasikia ile, si ndio mama? Wengine wameng'ang'ana, mchungaji haambiwi, kule sirini Mungu humwambii. You are going to die. Umeng'ang'ana tu. Yaani hivi unajua mimi hata ukiniambia baba nimechanganyikiwa, mimi nampendaga kijana mmoja hapa, anajijua mwenyewe, alikuja akajitupa ofisini kwangu, akajitoa pia kwenye, akasema baba niambie chochote, nimechanganyikiwa. Yaani maisha hapa yamenibonda. Nikamwambia yamekubonda mwanangu, hilo kochi zuri sana. Maisha huwa lina masaji masaji na kutoa toa matatizo. Akaenda tu pwa, akakalia kiuno, yani akakaa, yani baada ya kuweka vizuri akalia kiuno. Nikasema ya hapa huyu amepatikana. Anajijua yumo humu ndani. Sasa hivi mambo yake na mwana anapeta tu, hajaja siku nyingi.
Kwa sababu alijieleza. Nikamwambia umechanganyikiwa nini? Cha kwanza kiroho changu hata sielewi elewi yani. Sijui kama naenda mbele au narudi nyuma. Sijui hata Yesu akirudi saa hizi naenda mbinguni sijijui. Nikamwambia asante. Kingine, yani maisha haya, maisha hey, bwana ya maisha shida. Nini? Iko hivi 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 na hivi na hivi na hivi. Kingine, ndoa. Wanawake hawa acha tu kabisa. Wasichana hawa, waonage tu hawa mabinti zako hivi hawa. Nikamwambia sawa. Na nyinyi msio mna frustrate kina kaka. Wanakujaga wanakalia kiuno pale kwangu te. Angalau akajieleza. Nikamwambia haya tuanze kupekenywa kimoja kimoja kiroho. Tatizo ni nini hapo? Iko hivi na hivi na hivi. Haya sasa mwanangu, 1 2 3 4. Hapa na toba inatakiwa. Hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja kwako. Safi kabisa. Na kutwika mizigo yangu yote, samehe mizigo yangu yote. Safi, tumemaliza hilo. Twende ajira nini? Maisha. Yaani hapa una mawazo gani? Hivi na hivi, una nini mkononi? Haya tunaanzia hapo. Una nini mkononi? Mimi naweza kufanya hiki na hiki. Mwanangu fanya hiki, chambua hiki, chambua hiki. Ah, kumbe hivi inawezekana yeye. Kingine, ndoa yani hata sielewi elewi. Wamekuambiaje? Ambia bwana, yani wewe watoto hao bwana acha tu. Wana majibu hawa watoto na hivi wananiona nimepigika hivi. Yaani hamna hata ananifuata yani. Na nyewe watoto nyewe. Watoto wa kike na nyewe mnapenda mpaka waje na Mercedes Benz kweli? Kweli. Yusa nilimfuata hata pikipiki sina, hata basikeli sina. Alafu nilimfuata niko mwaka wa kwanza mwanangu. Chuo kikuu mwaka wa kwanza, hata udaktari sijui nitaupata huyu hapa. Alafu nikaja kumoa niko mwaka wa tatu, nikasema tutanyang'anywa hapa. Wanawake wazuri namna ya, alafu niache. Naambia mwaka wa tatu kuingia wa nne. Kaoa mtoto wa kwanza John. Yaani niko nafanya graduation, John yuko mgongoni na Joel yuko tumboni. Safi. Graduation hiyo. Hiyo graduation ilinoga. Hizo picha si zipo mke wangu, tuje tuzitafute. Hai. John hapa, Joel yuko hapa. Safi kabisa. Josia akaja kupatikana Mbeya. How about that? Hizo kodi wewe ziache. Usioe ukiwa chuoni. Don't try it at home, please. Hiyo mpaka Mungu akwambie, mpaka Mungu. Hizo mpaka Mungu. Usikie kutoka kwa Bwana, usiige, usimzoelee Mungu. Eti Mungu afanye. Usimzoelee Mungu, usimweke kwenye box. Kodi aliyompa Maboko sio atakupa wewe. Subiri umalize kwanza shule, usichanganye kurasa. Lazima uweze kuzibeba. Mungu aliniona mimi naweza kubeba vyote. Mwaka 4 na 5 mimi nimesoma, nina si. Safi sana. Safi sana. Na sija regret. Sasa hizi nimestaafu, matoto yote yana kazi, hamna mjukuu mimi nyumbani. Yaani wewe unastaafu, mtoto wa kwanza ndio yuko darasa la 3. Mimi hiyo nilikuwa sitaki. Mimi ndio kabisa, kweli kabisa. Mimi nilimwambia, unajua ndio kodi hizo. Mimi Mungu alikuwa anajua kabisa. Sitaki, nilimwambia 30 nisivuke. Nashukuru Mungu miaka 28, Yusta wangu miaka 27 tukaoana, tukapanda madhabahuni. Ana meremeta bwana harusi na suti yangu 3 piece. Ipo ya blue mpaka leo na kiatu cha blue nilimachisha mama hapo ni hapo nilima. Na mimi nilikuwepo yani nilikuwa mtoto wa mjini fulani hivi. Nimemachisha viatu vya blue, suti ya blue safi, shati jeupe. Na pete amenunulia Yusta ya dhahabu. Wow. Yaani maisha haya mazuri haya. Yaani ukipatia kodi Mungu anakunyoshia hivi.
Bibi harusi anameremeta. Hapa alipokea analia yeye. Sio siku hizi.
Tabasamu basi na so walikuwa wanapokea wanalia, anasema sema baba nakupokea wewe Leonard, unaona chozi, unasema safi, amenipokea kwa machozi. Mabinti wa siku nakupokea wewe.
Sasa anapoingia sasa kutokea kule, jamani, jamani, nyewe mna vituko. Kutokea kule mpaka huku, sio kina Yustawa. Hey, chozi kutokea kule mpaka hapa, machozi. Bwana ametenda muujiza kumpata handsome Lenny. Kwani nyewe mnanionaje? Niko na afro moja matata sana, niwacheni tu. Ngoja nimalize.
Nimecheka vya kutosha. Haya. Kwa hiyo mbadala wa hofu ni maombi. Very simple. Zaburi 34 mstari wa 4. Zaburi 34 mstari wa 4. Zaburi 34. Nilimtafuta Bwana naye akanijibu, akaniokoa kwenye hofu zangu zote. Huyu ni Daudi. Anasema nilikuwa na mahofu.
Anasema mahofu. Nilikuwa na hofu zimejaa. Nikaamua kumtafuta Bwana. Bwana si akajibu. Akaniokoa na hofu zangu zote. Mbadala wa hofu ni maombi. Yaani kuanzia leo kata shauri la kuomba unapokuwa na hofu. That's the message. Cast your burden. How to cast? In prayer. On your knee. Baba, wamenitukana tena. By the way, mimi nilivyopigwa, yani wachekeshe cha mwisho. Yule mchumba wangu wa kwanza aliponiacha bwana, nilienda kumshtaki kwa Mungu bwana. Yaani kabisa serious, sitani. Hata Yusta anajua hii story, nishamwambia.
Alafu ameniacha babake pia ameniambia hana kitu huyu. Yuko mwaka wa kwanza. Hata udaktari mwenyewe hana uhakika. Unajua mwaka tu wa kwanza nusu ya darasa discontinue. Mnaanza 50, mwaka wa pili mnaingia 25, ndio wakati wetu. Sasa niko mwaka wa kwanza nimechumbia mtoto wake. Na mimi kihelele jamani, mwaka wa kwanza.
Nikapigwa chini bwana. Mmoja akita akasema huyu hana mbele wala nyuma. Alafu babake mtumishi wa Bwana. Ase nililia, yani kwa kweli. Kama ni Mungu nililia. Wewe usimlalamikie, achana naye. Kwanza leo ndio mnajua. Yaani mimi nilienda nikasema Mungu nimetukanwa. Eti mimi sina mbele wala nyuma. Ni kweli kabisa mimi ni mtoto wa Mzee Maboko, retired primary school teacher, alistaafu mimi niko form 1. Ndio amestaafu baba yangu. Ni kweli kabisa. Mama yangu Lois Masolwa ameishia darasa la pili. Ni fundi cherehani ambaye amefundishwa kwa wamishonari pale tunapoishi. Gauni zenyewe anashona, malinda mengine ameendelea kushoto, mengine kulia, lakini kwa sababu ni kijijini hela anazipata. Ninasema ni kweli kabisa Mungu, mimi mtoto wa maskini. Watoto wa Mzee Maboko wote wameishia darasa la form 4. Mimi tu ndo nimefika chuo kikuu. Niko mwaka wa kwanza ninakataliwa na mchumba maskini. Nikasema Ui! Baba, alafu sasa mimi nilivyo mjeuri, nikamwambia aliyenitukana amekutukana wewe uliye ndani yangu. Ndio namwambia Mungu hivyo. Mimi na wewe ni hohehahe. Mimi na wewe hatuna kitu. Hapo sasa ndio namchochea Mungu. Hey, maombi kama hayo safi sana hayo.
Ndio nakufundisha namna ya kuomba. Nikaomba, nikaomba. Ha! Hivi nikaomba si huu mwaka huo wewe mwenyewe yani utakupata mwaka huo.
Mungu akaniambia na wewe kielele chako yupo hapa hapa. Nani? Houston. Nikamwambia wow. Ngoja nimpe test. Tutaenda kuhubiri pamoja, mnaikumbuka hiyo story.
Kufika pale kila nilichopanga kuhubiri. Alafu mimi nikamwambia utahubiri wewe. Tulikuwa tunahubiri hospitali. Nikamwambia utahubiri wewe. Akahubiri kama nilivyokuwa nimepanga kuhubiri. Mungu akaniambia hivi, huyo ndio mnafanana naye. She has preached the same message that I gave you. So you look alike. Nikasema tukitoka tu hapa Yusta analo. Na mimi ndio mzee wa kanisa kiongozi. Bwana ametenda, ametenda. Tumetoka, tumehubiri, tumehubiri, tumehubiri. Sasa tunakwenda kuachana. Maombi tuliyomaliza. Alafu nilimwambia, afu na mimi ni jeuri. Wakati tunatoka kuhubiri nikamwambia, Yusta, wakati tukimaliza maombi utatembea karibu na mimi, alafu nina message kwa ajili yako. Wapendwa, hapo tunatia na moyo. Hey, watu hawajui kinachoendelea. Yuko nimemchukua kwa sababu kwa mtoto wa kike alafu ikawa ushuhuda mbaya. Basi akajileta karibu bwana. Mama hapo ndio uliingia kwenye 18 hapo nikwambie. Akajileta karibu. Nikamwambia Yusta, ukamuulize Mungu kama mimi anakuruhusu mimi niwe mmeo, atakachokwambia uje uniambie. Umenielewa? Nimekuelewa. Nikajichanganya na wapendwa wengine. Yaani nishamaliza kutongoza hapo, nishamaliza. Hey, nyie paka oh niliota tuko kwenye stage. Maneno mengi ya nini, mbwembwe tu, acha mikwala hapo, acha biti tu. Wewe mruhusu kama unataka kuwa mimi niwe mmeo. Kama unakubali kidume hiki kiwe mmeo, imeisha kuisha. Hawa vijana wameshanielewa. Na yeye huyu akanipiga mwezi mzima eti anamuuliza bwana, yani ila Yusta nawe bwana wewe. Mwezi mzima maombi maombi. Tunaenda kwenye mkutano wa Injili, nikampeleka kwenye kiti moto mahali fulani hivi. Nikamwambia bwana, bado tu bwana hajasema. Asema tayari nini? Amenikubalia. Nikamwambia why? Acheni aitwe Bwana, ametenda jambo la ajabu. Yani hapo nikasema Yusta kanikubali. Wewe. Wengine wamenikataa, Yusta kanikubali. Nikamwambia Yusta, anakumbuka siku nilimwambia hivi, ni mimi na wewe. Tupande milima na mabonde, ni mimi na wewe. Usisikilize wengine, ni mimi na wewe. Mimi nimeamua, niko serious. Ila kama unataka tuwe tunaomba. Yusta naye eti kila wiki Jumatatu tuwe tunaombea uchumba. Nimekuja kumwoa baada ya miaka 3, kila Jumatatu tunaombea. He! Wewe nimepata. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwaka, mwezi, miezi 6 hujaombea uchumba. Hey, ulimwengu shetani atakupata. Praise team pandeni. Iko hivi. Umhamishie Mungu wasiwasi wako, mhamishie. Yaani hamisha. Zaburi 63, 68 mstari wa 19. Zaburi 68 mstari wa 19, andiko langu la mwisho wakati mtaniimbia yule wa huyo wimbo tulianza nao wa kuabudu mzuri sana na upenda, mnaufahamu, unanilizaga machozi yule. Pendoni mwako, mjiandae. Haya, Zaburi, sifa apewe Bwana Mungu Mwokozi wetu, ambaye siku kwa siku hutuchukulia mizigo yetu. Siku kwa siku hutuchukulia mizigo yetu, hajachoka. Leo mkabidhi, kesho mkabidhi, mwezi ujao mkabidhi, hofu zako mtwike. Sifa apewe Bwana kwa sababu anachukua. Kwa hiyo unahamisha fadhaa zako, wasiwasi wako unampelekea Mungu. Unapokumbwa na hofu na woga na wasiwasi na mashaka na fadhaa na mahangaiko, badala ya kujisumbua kujifanya kwamba una nguvu, na kushauri jifunze kumtwika, kumtupia, kumwachia Mungu kwa maombi, ukikiri kwa uwezi kwamba hapa nimechemka, nina hofu.
Na kuhakikishia Bwana atafanya. Kikombe lazima kitafurika. Naomba tusimame.